Bongo tuko na story ya mwanetu kuitwa Meda. Huyo jamaa alishatoaga kazi ambayo inaitwa Barua kwa Diamond, na wakati imetoka ile kazi Diamond pia aliweza kuappreciate sana ubunifu ambao Mnyamwezi aliweza kufanya na kuwa anazungumzia Meda. Aliweza kuposti Instagram pale kwa kusifia kwamba jamaa ana talanta kubwa sana huyu, watu waweze kumsupport vitu kama hivyo. Kilikuwa ni kipindi ambacho Harmonize bado hajaweza kusaini pale Usafini. Kwa hiyo story baada ya Simba kuweza kumposti Meda, watu wakatarajia kabisa kwamba labda Meda atakuwa ni msanii wa kwanza kuweza kusaini pale Usafini. Nini ambacho kilitokea? Meda huyo hapa.
Alright. Of course mategemeo ya watu wengi ambao wanamfahamu Meda yalikuwa pengine ongeza kuona mimi ndo ningekuwa msanii wa kwanza kusainiwa WCB, kwa sababu sio mimi mategemeo yangu, mategemeo ya watu. Sababu mimi wakati natoa wimbo wa Baroko Diamond, kiukweli Diamond ni mtu ambaye tunamwangalia vijana wengi, amekuwa ameinspire generation tofauti mpaka sasa hivi, ana heshima yake kwenye sanaa kubwa ambayo yanapatiwa na anastahili. Mimi hata kipindi kile natoa ule wimbo, mategemeo yangu yalikuwaga si makubwa kwamba pengine Diamond angeweza habari hata hivi hatua ya kuniposti au kufanyaje, unajua nilifanya tu ni wimbo utoke, then akija kuona pengine afahamu tu, sababu mimi kuna story behind ambayo watu wengi hawaifahamu. Nitaelezea siku moja kama nitapata interview maybe ya kuweka YouTube, hii story nzima watu waelewe kwamba ni nini ambacho kilikuwepo mpaka nikaandika wimbo wa Baroko Diamond ikafikia pale, na nashukuru Mungu, kangu Diamond aliweza kusupport ule wimbo, na pia tulionana tukafanya pia show pamoja Iringa kwa mara ya kwanza, tulikutana tukazungumza. Pia nimeshiriki kwenye vitu vingi. Nakumbuka hata siku ambayo Tifa ametolewa 40 nilikuwepo pale Madale, kwa tayari nilikuwa kuna ile bond, kuna ukaribu na tulikuwa tuna mawasiliano pia na Diamond moja kwa moja kwenye simu WhatsApp, nilikuwa sometimes namtumia nyimbo. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vinaendelea hivyo. Kujibu kuhusiana na kwa nini sikusainiwa Wasafi kulingana na mategemeo ya watu, of course mategemeo ya watu yalikuwa ni makubwa kwa sababu tayari Diamond alianza kuniposti vile, kwa watu tayari washatengeneza image kwamba oh, tayari ukaribu umejitengeneza, bond imeanza kuwa fan base yangu mimi. Ukiangalia hata followers walikuwa wananifollow kwenye page yangu, wengi walikuwa na mashabiki wa Diamond, watu wa Wasafi na mashabiki wafuatiliaji wa muziki mzuri pia. Kwa hiyo pengine matarajio yao walitegemea kuona siku ambayo WCB inatambulishwa kama lebo, pengine mmojawapo wa watu ambao wangemwona pale ni Meda. But mimi ndoto yangu ilikuwa kuweza kufanikiwa kwenye muziki wangu, kuweza kuwakilisha nchi yangu, na hata ukikumbuka kwenye caption ya Diamond ilikuwa ameniposti kama kuwatambulisha watu kwamba kuna hey, kuna huyu mdogo wangu anaitwa Meda na tumsupport kwenye kazi yake, naye aje kuwa balozi wa muziki kupitia kitu anachokifanya kuwakilisha nchi yake.